Speakersplanet, English course by Frank Mtwale. Who is this course for? This course is special for Swahili speakers who want to improve their spoken English. I will use English and Swahili throughout the course to elaborate ideas so that you can understand what I'm teaching. So don't be surprised when you hear me speaking Swahili. First of all, I would like to introduce to this course kwamba this course, I created this course special for Swahili speakers. Kama unazungumza lugha ya Kiswahili na una ndoto au lengo la kujifunza Kiingereza cha kuongea, hii ndio sababu kubwa nimetengeneza kozi hii. Kwa hiyo throughout the course, as I said on the second point, nitatumia both English na Kiswahili kwa kusudi la kuwezesha wewe kuelewa kile ambacho mimi nakifundisha, kwa sababu nafahamu tayari unaelewa na unaweza kuzungumza lugha ya Kiswahili, lakini ungependa pia kujifunza namna ya kuzungumza lugha ya Kiingereza. Kwa inawezekana Kiingereza unakifahamu, una uwezo wa kuelewa, unaweza ukasoma sehemu au ukamsikiliza mtu ukamuelewa, lakini kumjibu au kuzungumza wewe kama wewe au kutoa maelezo kwa lugha ya Kiingereza inakuwa ngumu. Kwa hiyo ukasema hapana, ngoja nitumie fursa hii kujifunza. Basi kozi hii ni kwa ajili yako. Welcome note, my name is Frank Mtwale and I am so happy to have you in this course. First of all, I would like to congratulate you for making one of the best investment in yourself by choosing to develop your spoken English skill. I may or may not know you in person, but I know one thing about you, and that is you want to speak fluent English with confidence. It doesn't matter how many times you have tried to learn on internet, from books, and even attending evening classes without experiencing any improvement. Kwa hiyo kama nilivyotoa utambulisho, naitwa Frank Mtwale na nina furaha kubwa kuwa na wewe katika kozi hii, na ni moja kati ya uwekezaji mkubwa ambao umeweza kufanya kujifunza namna ya kuzungumza lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo inawezekana nakufahamu au sikufahamu, lakini kuna kitu kimoja ambacho ni lazima nakifahamu, na hicho ni kwamba unataka kujifunza lugha ya Kiingereza uweze kuiongea kwa ufasaha na kwa kujiamini. Kwa hiyo haijalishi ni mara ngapi umejaribu kujifunza, pengine umeenda kwenye Google au umenunua vitabu vya Kiingereza ambavyo vimeandikwa na waandishi mbalimbali, au pia pengine umesha kujiunga na madarasa mbalimbali ya jioni ambayo yanafundisha Kiingereza cha kuongea, lakini haukupata matokeo yoyote, haukupata kile unachokitaka, haukuweza kuzungumza lugha ya Kiingereza kwa ufasaha. But in this course, I'm going to teach you in a very simple but effective way to attain fluency that will unleash your confidence. All you need is to execute whatever I am teaching you throughout the course. All the best. Kwamba kikubwa katika kozi hii nitaenda kukufundisha kwa namna ambayo ni rahisi lakini yenye matokeo ambayo itakuwezesha wewe kupata umahiri wa kuzungumza lugha ya Kiingereza na kuinua ule ujasiri halisi ambao wewe unao inapokuja swala kuzungumza Kiingereza. Kikubwa ambacho unatakiwa kukizingatia ni kutekeleza kila ambacho nitakufundisha, nitakwambia ukifanye. Kwa hiyo kama nilivyosema hapo awali, ninachotaka ni kusaidia kupata ule ujasiri, confidence ya kuzungumza mbele za watu, kwa sababu unajua unapokuwa ufahamu kitu hata confidence yako inakuwa ndogo, ila unapokuwa unalifahamu swala fulani, basi na unakuwa unajiamini, kwa sababu unajua naweza nikalifanya hili jambo kwa ufasaha bila kukosea na kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo nakutakia kila la heri katika kozi hii na tuendelee kujifunza pamoja.